أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. Ndugu zangu Waislamu, leo tutarudi katika tafsirul Quran kuifasiri suratul Inshirah, kwa sababu baada ya suratu Tin inayofuatia ni suratu Alam Nashrah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Sura kama hini yajulikana kwa baina matatu. Mara huamkuliwa suratu Sharh, na mara nyingine huamkuliwa suratul Inshirah, na mara nyingine huamkuliwa suratu Alam Nashrah. Kwa hivyo moya katika haya matatu waweza kulitumia kama ina la sura kama hini: suratu Sharhi, suratul Inshirah, suratu Alam Nashrah. Na yote haya maina matatu yametokana na hili neno lilotumika mwanzo wa sura kama hini, Mwenyezi Mungu aliponena alam nashrah laka sadrak. Kuhusu aya za sura kama hini ni kama ilivyopita kwenye suratu Tin. Sura hii iko na aya 8 na yaonesha hakuna ikhtilafu katika kuziwanga aya za sura kama hini, ingawa kama nilivyozungumza katika suratu Tin, baadhi ya mufassirina kama al-Imamu Shirazi, utaona katika kitabu chake cha tafsiri ameandika iko na aya 9, na wengi wameandika iko na aya 8. Na ikhtilafu iliyoko ni ikhtilafu kama vile nilivyozungumza katika suratu Tin kwamba je, bismillahir rahmanir rahim ipoe namba ama isipoe. Al-Imamu Shirazi ameanda kwenye bismillah, ameifanya ndio aya ya kwanza, alam nashrah laka sadrak ni aya ya pili. Kwa hivyo amefika aya ni ngapi? Ni 9. Hawa wamezonena aya ni 8. Kawaida huwa bismillah hawaiti namba, wameanda alam nashrah ndio aya ya kwanza mpaka kumaliza. Kwa hivyo ikhtilafu kama hii ni kama nilivyowaambia wakati wa kufasiri suratu Tin, si ikhtilafu ambayo kwamba ya babaisha, bali wote wakubaliana aya ni 8. Basi tuipe namba bismillahi au tusiipe. Tukiipa tutazifanya ni 9, tukitoipa tutazifanya ni 8. Hii ni kuhusu aya za suratul Inshirah. Tukenda katika nukta ya tatu, mahala ilipoteremka sura kama hii. Kama tumezoea na nimekariri sana maneno haya mimi kwamba sura za Qur'ani zagawanywa, kuna makia na madania. Sura kama hii ni je, ni makia au ni madania? Ukifuatilia tafsiri za Qur'ani utaona kwamba hakuna ikhtilafu kuhusu mahala ilipoteremka sura kama hini kwamba ni makia, ingawa Al-Allamatu Tabatabai, mmoja katika wafasiri wa Kishia, anena kwamba sura hii yakubali yote mawili, yakubali kuwa ni sura ya Makka na yakubali kuwa ni sura ya Madina, yani yakubali kuwa ni Makia na nikubali kuwa ni Madania. Lakini msuko wa aya zake, mazungumzo yanayozungumzwa ndani ya Ya sura hii yaonesha kana kwamba hii sura ni ya wapi? Ni ya Madina, si ya Maka. Ametupa mazungumzo namna hii kama akionesha kwamba yeye alalia kiasi fulani kuiona hii ni sura ya Madania, kinyume cha wengi bali wote walionena kwamba hii sura ni ya Maka. Na insha Allah Taala tutakapo kuisoma hii sura ndani ndio tutafahamu maneno ya Tabatabai, kwa nini akanena msuko wa maneno yake yaonesha kwamba ni ya Madania na si ya Makia. Wengine wakatoa dalili haswa kuthibitisha kwamba hii sura ni ya Madania, sio namna walodai wanazuoni wingi kwamba hii ni ya Makia. Dalili yao ni neno la Mwenyezi Mungu katika sura kama hii linenao warafa'na laka dhikrak, kwamba tukauinua utayo wako ya Muhammad. Na kuinuka utayo wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam ulikuwa ni wakati gani? Ni baada ya Shagura kwenda Madina, ndiyo ilitangaa ile utayo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hii sura yazungumza kitu ambacho kwamba kishakuwa kumwambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwamba sisi alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak, na tukauinua utayo wao, kwamba ni maana ni kitu kishafanyika. Na ikiwa ni kitu kishafanyika na tumenena kitu hiki kilifanyika wapi? Madina. Kwa hivyo itabidi kuwa sura hii iliteremka katika mji wa Madina, haiwezekani kuwa iliteremka Maka kisha Maka awe ambiwa tumeuinua utayo wako, filhali bado utayo wake hauyainuliwa. Baadhi katika kudai kwamba hii ni sura ya Madania, lakini dalili kama hii ni dalili isiokuwa na msingi na haiwezi kutegemewa, kwa sababu sisi tunavyojua ni lazima tutofautishe baina ya mambo mawili. Huyu mwenye kutoa dalili amechangamanikiwa, mambo yamemtatiza baina ya ushindi na kusambaa ina la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kweli Mtume ushindi, nasri, fathi, hizi zote alizipata wapi? Madina. Alipokuweko ndani ya mji wa Maka hakupata vitu kama hizi, lakini haimaanishi kwamba utayo wake haukuinuka ndani ya mji wa Maka, japokuwa alikuwa ana wafuasi 10. Maana ya kuinuliwa utayo wake si maana watu kuingia kwenye Uislamu, ni maana ya kuwa ndimi zote zilikuwa katika kisiwa cha Arabuni za mzungumza yeye. Mwenye kujibu anena namna hii. Kwa hivyo wakati alipokuwa yeye simwambia jamaa ameligonga lile twari au ameitia ile habari ya kwamba yeye ni mtumi, ile habari ilianza kunakiliwa na ndimi, hususan katika zile nyakati na misimo ya haji, makabila mbalimbali yaliokuwa yakia katika mji wa Maka na yakiitukua ile habari na yakiisambaza. Kabla hayagura mtumi lilikuwa ina lake limetapakaa katika Jaziratul Arab, siwa cha Arabuni. Kwa hivyo kulihakikika kuinuka utayo wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, naye bado hayagura huko katika mji wa Maka. Kwa hivyo itakuwa dalili iliyojengwa yula msingi kwamba utayo wa Mtume haukuinuka isipokuwa wapi? Madina. Kwa hivyo sura hii lazima iwe imeteremka Madina, itakuwa dalili kama hii imejengwa yula msingi ambao kwamba sio thabiti. Nne, kama kawaida hatuna budi tutabaruku tusome kwa hadithi moja katika kueleza fadhila za sura kama hii. Amepokea Ubay bin Ka'b kumpokea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akinena, man qara'aha u'tiya min al-ajri kaman laqiya Muhammadan mughtamman fafurija an au fafarraja an, mwenye kuisoma sura hii Yani Suratul Inshirah, atapoa thawabu kama za ule alokutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akimpata mtume uko kwenye dhiki na akamsaidia kumfariji dhiki zake. Toba, dhiki si dhiki za kwamba ataka senti wala nini, zile dhiki aliokuwa nazo za kutangaza Uislamu, na wewe ukachangia katika kuutangaza ule Uislamu, utapoa thawabu za mtu sampuli hiyo. Tukirudi katika madhumuni ya sura kama hii, mazungumzo na maudhui yaliyoko ndani ya sura kama hii, tutapata Suratul Inshirah twaweza kuigawanya zigawanyo zitatu, na kila kigawanyo chazungumza maudhui fulani. Kigawanyo cha kwanza ni kuelezea neema tatu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza yazungumzia hizi neema tatu, nazo ni sharhu sadri, wad'ul wizr na raf'u adh-dhikr. Hizi ndio neema tatu zazungumziwa na mwanzo wa sura kama hii. Tutazieleza kwa urefu ni nini maana ya sharhu sadri, ni nini maana ya wad'u alwizri, ni nini maana ya raf'u adh-dhikr, ambao zazungumzwa na aya za mwanzo, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Hii ndio sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, sura hii yampa bishara Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba zile zizingiti, zile ngome, zile pazia ambazo kwamba zilikusimamia muda mrefu kama pingamizi zikikukingiliza wewe katika kuendeleza nini da'wa na katika kutangaza Uislamu. Kwa hivyo tutakupa bishara, pazia hizo zimeraruka, zizingiti hizo zimekuwa hazina mashiko tena, ngome hizo zimekuwa zafanyika nini, zamumunyika. Kwa hivyo sasa yao simandia jamaa ala tul, safirisha chombo kwaweza kuwa na mayowe hapa na pale, lakini yasikutie dhiki, kwa sababu ni mayowe kama wanavyonena Waswahili, ni madebe matupu. Kwa hivyo sasa wewe safirisha chombo chako. Ndio ile Mtume sallallahu alaihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumhesabia zile neema, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kweli ulipata tabu, ulipata shida, ulikula ngumu, uliteswa, kwa sababu pazia wakati ule wa mwanzo zilikuwa zimekita na zina sauti, kina Abu Jahli, kina Abu Lahabi, lakini kisha zilianda zikashanuka shanuka zikashanuka shanuka zikabaki ni kama mpepea, hauna mashiko tena. Kwa hivyo zile dhiki uliozipata, twakuahidi kwamba sasa kuna yusra yao, twakuondoshea vitu kama hizo. Hii ndiyo nukta ya pili inayozungumziwa na Suratul Inshirah. Tatu, Suratul Inshirah baada ya kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam neema tumezokupa ni hizi na twakubashiri kwamba sasa ndia ni safi, yamwambia sasa jumla ya yote haya usirudi nyuma katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usirudi nyuma katika kuikurubisha, usirelax. Kwa ibara nyingine, Muislamu hafai kuona amefaulu akanena sasa oho, alhamdulillah tumepiga hatua, kwa hivyo sasa taka kidogo tupumzike pumzike. La, yamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulikwambia mwanzo katika Maka, ya ayuhal mudaththir qum faandhir, hakuna nafasi tena ya kufanya nini, ya kulala. Inuka utangaze, kazi ni ngumu.
Lakini usione kisha baada ya kukwambia sasa tumezie kukuinulia ina lako, tumezie kukusahilishia barabara, hakuna ngome tena, ukaona kama la, sasa ndio wakati oh, basi hata na mimi nifue pumzi. La, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ukimaliza kazi hii ipinde na uendelee kuunda nyingine, na twende mbele, na tukiona lile tulilolianza tumefaulu, tuande lingine. Hivi ndivyo wanavyotakikana Uislamu upekeshe. Kwa hivyo hizi ndio nukta tatu ambazo kwamba zazungumza Suratul Inshirah, zikimkhutubu nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Taban na sisi pia tukifaidika kama mawaidha katika mwongozo wa kutangaza nini? Uislamu. Kwa lugha nyingine, kama anavyotuambia Shahid Mutahhari, ni kwamba sura hii kwanza yaeleza zile minna za Mwenyezi Mungu alompa nani? Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kisha ina sampuli hii sura ya kubaini sababu ya kupoa neema kama hizo. Kwa nini utayo wako ukainuliwa? Kwa nini ukaondoshewa dhiki? Kwa nini? Kwa nini? Kisha inakutupa natija hii sura. Na hapa ndipo mimi nitakapokufungua maudhui marefu sana katika kuichambua ile natija ya mwisho. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Hii kwa ufupi ndiyo mukaddima au maingilio ya Suratul Inshirah, ambao mara nyingi huwa nikieleza maina mimi ya sura, aya za sura ni ngapi, mahali ilipoteremka, madhumuni kwa jumla yazungumzia kitu gani. Baada yake huwa tutakikana tuingie moja kwa moja katika kufasiri hii sura. Lakini sura hii ina maudhui fulani ya kifikihi ambayo kwamba ni mageni kiasi fulani, licha kwetu sisi wasikilizaji, kwa wasomi wetu. Na sababu ya kunena ni mageni ni kwa sababu ya wale wasomi walipokuya wakayazungumza makosa haya maneno, na nafikiri walikuwa ni mwanzo kuyaona na kuyasikia. Kwa hivyo nilipenda niyafafanue ili wapate kuelewa wakati wanaposhika zitabu za fiqihi za Kishia kwamba si kila alosoma Risala na Safina aweza kuzifahamu na zile. Ndugu zangu Waislamu, kitu kinachojulikana kwa Mashia ni kwamba Suratu Dhuha na Suratul Inshirah ni sura moya. Sio maishi na mimi uzuri?
No.
Kitu kinachojulikana kwa Mashia ni kwamba Suratu Dhuha na Suratul Inshirah ni sura moya, si sura mbili. Kwa nini? Madhumuni ya hizi sura zenyewe utaziona ni sura moya, si sura mbili. Msuko wa maneno utazipata ni msuko mmoja, kwa sababu ukiisoma Suratu Dhuha, na insha Allahu taala mwakani pengine tutakuja kuisoma Suratu Dhuha, Mungu akitubakisha hai, utaipata Suratu Dhuha iko kwenye kueleza neema alizoneemeshwa nani? Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Na Suratul Inshirah pia yaeleza neema alizoneemeshwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Yani kwa lugha nyingine, ziko hizi sura mbili kwenye kubaini zipoa za Mwenyezi Mungu alizompa kipendi chake. Suratu Dhuha imebaini zipoa zitatu: alam yajidka yatiman faawa, wa wajadaka dhallan fahada, wa wajadaka ailan faaghna. Hizi ni zingapi? Zipoa zitatu.
Alimpata yatima na akampa mawa, alimpata katika dhalal akampa huda, akampata ni maskini akampa ghina. Ukia katika suratul Inshirah pia Mwenyezi Mungu aeleza zipoa zitatu, na kwa msuko ule ule, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Pia zipoa zitatu. Hiki ni kitu cha kwanza, na kwa msingi huu ndio kumekuya hadithi kupokewa kwa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in kwamba sura mbili hizi ni sura moya. Na ilipokuwa katika fikihi ya Kishia huwezi kusoma kidikusi sura katika swala za wajibu, haifai. Ilibidi ukitaka kusoma moya katika sura mbili hizi uzisome zote mbili, kwa sababu ukiisoma moya huwa ni kama umesoma nusu sura. Na katika madhhabi ya Kishia huwezi katika swala ya wajib kusoma nusu aya, kinyume na madhhab ya Ahli Sunna. Ahli Sunna za kusoma hata aya moja mudahammatani basi kutosha, baada ya Fatiha. Fabi ayi ala rabbikuma tukadhibani hutosha, waweza kurukuu. Lakini katika madhhabi ya Imamia ni lazima usome sura kamili katika swala za wajib. Naam, swala za sunna waweza. Sasa ilipokuwa fatwa za Kishia zimejengwa yula msingi wa kusoma sura mzima katika swala za wajib, na ikawa kuna baadhi ya hadithi kutoka kwa Ahlul Bait zinauzingatia kwamba sura hizi mbili ni sura moja, ndio ukazipata fatwa katika Tahrirul Wasila ya Imam Khomeini au katika Minhaju Salihina za kwambia ni lazima usome zote mbili au ni ahwat. Si umenifahamu uzuri? Kwa sababu ukisoma moja bila ya pili huwa ni kama ulosoma sura nusu, na ukisoma sura nusu katika swala ya wajib, swala yako imebatilika. Hii ndiyo masala yaliyoko. Je, haya ni ya Mashia tu? La, bali kuna baadhi ya wanazuoni wa Kisuni pia wanaamini hivyo. Tukenda katika kitabu cha Tafsirul Quran cha Fakhru Razi, anena yurwa an Tawus wa Umar ibn Abdul Aziz, katika makhulafai yote. Anena Fakhru Razi yapokewa kutoka kwa Tawus na kutoka kwa Umar ibn Abdul Aziz annahuma kana yaqulani hadhihi sura wa suratu dhuha suratun wahida. Hawa watu wawili Tawus na Umar ibn Abdul Aziz katika Khulafai Rashidin wanena kwamba sura hizi mbili ni sura moya. Wakana yaqra'anihima fi rak'ati alwahida, na walikuwa wakisoma zote mbili katika rakaa moya. Wama kana yafsilani bainahuma bibismillahir rahmanir rahim, na walikuwa hawapambanui baina ya sura hizi mbili kwa bismillahi rahmanir rahim. Yani wakimaliza wadhuha wa amma bi ni'mati rabbika fahadith alam nashrah laka sadrak, bila ya kupiga bismillah. Na hapa tu ndio kuna tofauti baina ya hawa na Mashia. Mashia hawaiondoshi bismillah, bali wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, waendelea bismillahir rahmanir rahim alam nashrah laka sadrak. Kisa Fakhru Razi baada ya kunakili maneno ya hawa watu wawili Tawus na Umar ibn Abdul Aziz, akaya akawajadili, akajaribu kulivunda hili suala, akanena kwamba lilowapekea hawa Kunena maneno haya, yani kudai kwamba sura hizi ni sura moja, ni kuwa alam nashrah yaonesha kama ni maatuf ya wa alam yajidika yatiman faawa, ni kama ni maneno yameshuka msuko moya. Alam yajidika yatiman faawa wa wajadaka dhalan fahada wa wajadaka ailan faaghna alam nashrah. Yani zote ziko zile sikukupa, sikukufanyia, utaziona ziko na msuko mmoja, ni kama atfi ya zile zilizopita. Fakhru Razi anena lililowafanya Taus na Umar ibn Abdul Aziz wakanena haya maneno walonena kwamba hizi sura mbili ni sura moya, ni huku kuwa hizi sura za shuka kwa msuko moya. Lakini hayo sio sawa. Nani anena maneno hayo? Fakhru Razi. Kwa nini sio sawa Fakhru Razi? Kwa dalili ifuatayo. Kwanza, ukisoma Suratu Dhuha, Fakhru Razi akwambia utapata ilikuwa yazungumza na mtu ambaye kwamba uko kwenye dhiki, uko kwenye ghamu, uko kwenye hamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amepatikana na dhiki, akawa hayui atatoka vipi kwenye dhiki zile. Ndio anavyonena Fakhru Razi. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia, kwa nini wewe waona hili la sasa nkubwa zaidi na sisi tumekutoa kwenye dhiki kubwa kushinda hizi? Tulikupata ni yatima, tukakupa mawa, tukakupata ni fakiri, tukakupa ghina. Hii ndio sura Duha. Kwa hivyo sura Duha ikiteremka, yalikuwa yatakikana mtume huwa uko kwenye hali gani? Uko katika hali ya dhiki, ya ghamu na hamu. Ukia kwenye suratul Inshirah utaipata kwamba yazungumza na mtu ambaye kwamba uko kwenye raha ya kinafsi, hana dhiki. Sasa ikiwa suratu Duha ilipoteremka mtume uko kwenye dhiki, suratul Inshirah ilipoteremka mtume uko kwenye nini? Furaha. Vipi zitu hizi ziwili zitakusanyika pamoja? Maana ukinena suratu Duha na suratul Inshirah ni sura moja, yani ziliteremka kwa pamoja. Kwa hivyo zilipoteremka ilikuwa mtume uko kwenye dhiki, uko kwenye furaha. Haya ni maneno nani anayozungumza? Ni Fakhru Razi, na ni maneno ya kustaajabisha kiasi kikubwa kutoka kwa mwanachuoni mkubwa kama huyu, kwa sababu hizi sura zilikuwa hazizungumzi na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama sasa yao ndio uko kwenye dhiki, bali zilikuwa zamuelezea mambo yaliyopita. Mimi nikupe mfano. Mimi nilipomkuta mtu Januari mwanzo wa mwaka 2002, nikampata una nini? Una dhiki. Nikampa shilingi ngapi? 1000. Lini? Januari mwanzo wa 2002. Kisha nikarudi nikampata tena ule mtu katika mwezi wa Machi mwaka hono hono 2002, una furaha, nikampa nguo. Kisha yeo tuko katika Novemba, sio sisi? Nikamwambia ule mtu kwamba mimi sikukupata wewe siku moja una dhiki nikakupa senti, sikukupata wewe una furaha nikakupa nguo. Huwa kuna makosa gani? Itakuwa nimekusanya furaha na dhiki siku moja? Wakati ninapozizungumza nimezizungumza pamoja, lakini wakati nilipompa nilimpa mbali mbali. Kwa hivyo furaha alikuwa nayo katika mwezi wa Machi na dhiki alikuwa nazo katika mwezi, lakini mimi kumwambia nilikuondoshea dhiki na nikakupa furaha, nimemwambia siku moja. Na kumwambia kwangu siku moja haimaanishi kwamba furaha zake na dhiki zake zilikusanyika zikawa ziko katika siku moja. Hapa ndipo mahala palipomtangamanikia kidogo Fakhru Razi. Kwa hiyo zawezekana kwamba sura zote hizi mbili zamwambia mtumi kwa mara moja, lakini hii La dhiki lilikuwa siku fulani na la furaha likawa siku fulani. Hii ni ya kwanza. Pili, Fakhrur Razi amejenga dalili yake kwamba maana ya alam nashrah laka sadrak ni tumekufurahisha. Ndio akawa ataka kunena furaha na dhiki zilizoko katika suratu Dhuha hazifanya nini? Hazipambani. Na uhakika maana ya alam nashrah laka sadrak si kufurahisha, bali iko na maana nyingine. Na insha Allahu taala tutakapokufasiri alam nashrah laka sadrak tutakuya kueleza ni kufurahishwa mtumi ama ni kupasuliwa kutoka kilinda koo mpaka kwenye kitovu ama ni kufanywa nini, lakini si kufurahishwa. Kwa hivyo Fakhrur Razi asizungumze mambo ya furaha na dhiki, mazungumzo mengine yaliyoko hapa hayako kwenye furaha, hayako kwenye dhiki. Kwa hivyo hakuna dhiki zilizotangamana. Kwa hivyo dalili yake anayoitumia kuwapinga kina Umar bin Abdul Aziz kwamba hizi si sura moja, ni sura mbili, ni dalili ambayo kwamba haina msingi. Na ndio utakuta maneno haya yatiliwa nguvu ukienda katika Ad-Durrul Manthur, kitabu cha tafsiri cha Al-Imamu Suyuti ambaye ni msuni mshafii. Amempokea Ibnu Abi Hatim, akampokea Tabrani, akampokea Abu Naim, akampokea Baihaqi, akampokea Ibnu Asakir, amepokea wanazuoni wengi. Wakifika kwa Ibnu Abbas, Ibnu Abbas akinena kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anena kwamba mimi nilimuomba Mola wangu maombi nalitamani lau nilikuwa sikumuomba. Sikizeni kwa uzuri hii hadithi. Mtume anena katika Durrul Manthur, nilimuomba Mola wangu maombi natamani lau nilikuwa sikumuomba. Maombi gani hayo? Anena nilimwambia, walikuwa kabla yangu mitumi wingi, miongoni mwao kuna ulowasakhirishia upepo kama kina Nabii Allahi Suleiman, wakahutumia upepo namna watakao. Miongoni mwao kuna uliowapa nguvu za kuhuisha walokufa kama kina Nabii Allahi Isa. Mimi umenipa nini? Mtume amwambia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iye jawabu kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Haisikizeni hiyo jawabu. Faqala ta'ala ya Muhammad, nitakuisoma kwa Kiarabu sasa. Alam ajidka yatiman faawaituka, alam ajidka dhalan fahadaituka, alam ajidka ailan faaghnaytuka, alam ashrah laka sadrak, alam adha anka wizrak, alam arfa laka dhikrak. Faqultu bala ya rabbi. Angalia Mungu namna alivyokuja kumhesabia neema alizompa, ameziweka pamoja zote kana kwamba ziko kwenye sura moja. Na mtume akamwambia ndio ulinipa vitu kama hizo. Kwa hivyo ndio wanena natamani lao tulikuwa sikumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu alikuwa amejiweka kama inavyozungumza hadithi, alikuwa amejiweka mahala kana kwamba yeye hayapoa kitu. Kwa hivyo alipohesabiwa kaziona zake ni nyingi zaidi kuliko walizopoa hao wengine. Ukenda katika tafsiri ya fi Dhilali al-Quran ya Sayyid Qutbi, anena moja katika wanazuoni wa Kisuni, anena sura hii ya Inshirah imeteremka baada ya suratu Dhuha na kana kwamba ni ukamilisho wa suratu Dhuha. Haya ni maneno ya nani? Ya Sayyid Qutbi, kwamba suratul Inshirah imeshuka baada ya suratu Dhuha, na ukiitamali utaona kama ni kikamilisho cha nini? Cha suratu Dhuha. Maana yake kana kwamba hizi mbili ni sura moja. Haya ni maneno yako katika zitabu za Kisuni, na kuna ikhtilafu kati ya masuni katika kuzingatia sura hizi mbili ni moja au ni mbili. Maneno haya haya yako kwenye suratu nini? Liilafi Quraish, suratul Fil wa suratu Quraish. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijilin faja'alahum liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i. Na sura zote mbili hizi zazungumza neema alizowaneemesha Mwenyezi Mungu Makuresh alipoliangamiza jeshi la Abraha lilipokuwa kutaka kuvamia wapi? Maka. Kwa nini aliliangamiza jeshi lile? Liilafi Quraish, kama wanavyonena baadhi ya mufassirina wa Kisuni. Yani liilafi ni jawabu ya yale yalotajwa katika suratu Alam Tara, suratul Fil, yale aliyoyafanya Mungu yote kuwafanyia wale jeshi la Abraha. Kwa nini alifanya yale? Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-saif falyabudu. Kwa hivyo kama vile inavyozingatiwa suratu Dhuha na suratul Inshirah ni sura moja kwa Mashia, pia suratu Alam Tara na suratu Ilaf zinazingatiwa ni sura moja, na ni lazima katika kuswali uzisome zote mbili kama nilivyozungumza kule. Na katika masuni pia wako wamezonena maneno haya. Fakhru Razi anena kuna baadhi ya wanazuoni wamenena suratu Quraish na suratul Fil ni sura moya, na wakatoa dalili tatu. Dalili ya kwanza anena ni kwamba sura hizi mshiko wake ni mmoja katika kama vile nilivyowaelezea sasa yao. Pili, ukienda katika mushafu wa Ubay bin Ka'ab utaona hakuandika bismillahi kati ya sura hizi mbili. Katika msahafu wa Ubay ibn Ka'ab, katika maandishi wa wahi wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, akwambia utapata alamtara na liilafi kati yake hakuna bismillah. Tatu, anena Fakhru Razi, imethibiti kupokewa khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab kwamba aliswali magharibi akasoma katika rakaa ya pili alamtara na liilaf, alizisoma zote mbili kwa pamoja. Haya yote yako katika vitabu. Taban, kesho nitakuya kubaini kwa urefu kwa mashia kuna rai gani kuhusu masala kama haya. Sasa ndoni musikize kaseti sasa kwa hawa wanazuoni wapia wamezozuka. Sasa mtu ashike spika ataka kuutukana ushia, anena Imam Khomeini amenena ukiswali ukisoma suratul Ilafi swala yako imebatilika. Pako kwa waande kuteka kuambia watu. Angalia vile wanavyofahamu maneno yalivyoandikwa kwenye vitabu. Akwambia Imam Khomeini amenena ukisoma Liilafi swala yako imebatilika. Hii ndio hali tulio filhali. Kwanza yeye alikuwa ana jukumu ya kunakili rai ya madhhab vile ilivyo, sio anene ukisoma Liilafi swala yako imebatilika. Alikuwa aeleze kwanza mashia waamini vipi kwamba hizi sura mbili ni moya. Kwa hivyo ukisoma Liilafi utakuwa ni kama umesoma sura nusu, na katika fiqhi ya kishia hufai kusoma sura nusu katika swala ya faradhi. Hivi ndivyo alivyokuwa ataka aeleze. Kisha ilikuwa ataka asiteke wala asifanye dashere, kwa sababu hajui yeye kwamba khalifa wake ni mmoja alikuwa akisoma Liilafi na nini na la alam na nini alamtara. Ajue pia kwamba kuna wanazuoni wa Kisuni pia waamini hivyo. Lakini jamaa huyu alonena ni kijana asoma, lakini kwa kuwa konde zimekosa walinzi. Kituo kikubwa ambacho kwamba ndicho kilichoifanya Amu ndio Maka toto imekuwa yeo Ashika spika kijana ambao uko klasi cha sita sijui au cha saba, na ataka kuzungumza madhahabi, na kwa kadiri ya kwamba yale asomeshwao yeye pale hayaweza kuyafahamu sawasawa.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ala Muhammad. Lakini konde zikikosa mlinzi, hata mayonda pia nao hulinda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.